Unakwenda wapi Golina? Malkia alizidi kuuliza kwa maki huku akivuta hatua za kasi kumsogelea. Golina naye akajiweka sawa akimsubiri Malkia. Umefanya jambo jema Malkia kuja. Nashangaa hawa walinzi hapa wananizuia getini. Nahitaji kutoka nikamtafute Pascalina. Nitaishije bila Pascalina? Tafadhali mama. Akiwa anaendelea kutoa maelezo, alishtukia kofi kali likitua shavuni mwake. Na hatua moja kabla hajakaa sawa, akapokea lingine jamani. Oh. Pumbavu wewe. Malkia alitokwa na neno la hasira huku akimtizama kwa jicho baya ajabu. Kosa langu ni nini mama? Mwongo mkubwa eh. Unafikiri mbinu zako sijazijua? Aliendelea kuhoji kwa ghadhabu kubwa Malkia. Upi mama? Unajua kuhusu nini Malkia? Wewe ni msaliti. Akiwa anazidi kuhoji kwa mshangao, alishtukia sauti kutoka nyuma yake, akageuka na kutizama. Akajitokeza Paulina. Wewe nani? Mweleze ukweli Malkia. Ukweli upi mnautaka nyie? Hakuna siri chini ya jua Golina. Shuka chini jisalimishe. Kwa lipi nijisalimishe? Mwambie ukweli Malkia. Sijui, mbona mnanichanganya? Nimesema sijui, niseme ukweli upi? Duniani waendea nini? Hilo halikuhusu. Oh, kwani ukimuoa Pascalina ndo utapata furaha? Paulina alimgusa kunako Golina. Golina alitoa jicho lake lote nje akimtazama kwa usongo Paulina. Wow. Wow. Ah, ni hayo tu unayojua? Aliuliza kwa hasira huku akimtupia jicho Paulina. Naye Paulina alimtizama machoni Golina kama paka waoneao nyama. He, hapo sasa. Mweleze ukweli Malkia. Paulina alizidi kumkazania Golina aeleze, lakini Golina jambo hilo hakuwa nalo moyoni kabisa yani. Alizidi kujawa na hasira alipokuwa akimtizama binti huyo. Wewe ndio kiherehere wake? Mpambe, umepita njia mbaya sana wewe binti, alisema Golina, kisha akageuka kwa kasi kumtazama Malkia. Kama ukweli unaujua, sina haja ya kukueleza. Aliongea kwa kujiamini, sauti iliyotoa sura ya kujihami. Tena hakuwa na shaka Golina, wala hakujali kama anaongea na nani mbele yake. Ni kweli umepanga kumuua mwanangu? Alihoji Malkia huku akiandaa vizuri fimbo yake ya ajabu. Hata wewe ni sehemu ya listi yangu. Unasema? Moyo wa Malkia ulikunja ndita, mfano wa sura iliyotafuna mbegu ya ndimu, kufuatia jibu la dharau kutoka kwa Golina. Haraka aliirusha fimbo yake kumshambulia Golina. Golina aliiona na akakwepa kidogo, kisha akanyanyuka na kuibukia pembeni. Walinzi! Malkia alitoa mwana kuitisha jeshi la himaya hiyo. Sauti yake iliambaa na kufika mbali ajabu. Moyo wa Pascalina ulipewa ishara. Haraka akasimama akimwacha Ramsey akimtizama kwa mashaka. Kawaje tena? Ramsey alijiuliza nafsini mwake, huku naye akisimama na kumsogelea. Pascalina, shida nini? Mbona umekurupuka kukuru kukuru kiasi hicho? Shida nini mpenzi wangu? Nimesikia sauti ya mama ikilalama. Sauti? Ndiyo Ramsey. Mbona hakuna sauti iliyopita masikioni mwangu? Huwezi kusikia Ramsey, mama yangu atakuwa katika hali ya hatari. Pascalina alizidi kuchanganyikiwa, alisimama wima akiangalia juu kwa hofu. Moyo wake ulimrudisha katika himaya hiyo, japo mwili ulisalia duniani. Nilihisi labda huenda maruerue yake yale yamemrudia. Nilimgusa begani na kumtizama, nikiamini yale mauzauza yake yamerejea. Pascalina, hebu tulia basi nielewe. No, Ramsey, sauti yake yajirudia. Tizama, hofu yanizidi kila sekunde. Nahisi mama yangu yuko katika hatari. Unataka ufanyaje sasa? Niende haraka, bila shaka mama yangu yuko katika hatari Ramsey. Tulia kwanza Pascalina, nielewe. Niache. Alinikaripia huku macho yake yakibadilika papo hapo na kurudi katika hali ya unyoka.
Niliogopa sana. Nilirudi nyuma kwa hatua 6, nikasimama kama sanamu, huku taharuki ukitawala moyo wangu. Mapigo yangu ya moyo yaliongeza kasi ya ajabu kudunda, yalidunda mlama bila idadi. Lakini sikuelewa chochote juu ya yote hayo, kwani moyo wangu haukuwa na macho ya kuona macho yale. Nilivaa ujasiri kama mwanaume shababi na kuanza kuzipiga hatua kumsogelea Pascalina. Usifanye hivyo Pascalina. Mama yangu, mama yangu. Alizidi kutamka maneno hayo huku taratibu akianza kuzungusha kichwa chake kama feni mbovu vile. Oh. Ghafla akajitupa chini na kuanza kugaagaa vumbini. Ishara hiyo niliitambua, ni ishara ile ya kumrejea katika umbile lake la unyoka. Please Pascalina, usiondoke na kuomba. Nilizidi kupiga kelele kumzuia asibadilike, lakini wapi, jitihada zangu hazikuzaa matunda. Pascalina mkia wake ulianza kutokezea huku magamba ya nyoka yakizidi kutanda mwili mzima. Upande wa himaya ya Malkia Emeliana, vita kubwa ilizidi kupiganwa. Roho nyeusi ya Golina zilizidi kuwaingia wanajeshi wa Malkia na kuzigeuza akili zao kisha kuwafanya wageukiane na kuanza kuuana wao kwa wao. Malkia alizidi kupambana akisaidizana na maskari wake wenye uwezo mkubwa, lakini juu ya roho zile ilikuwa kazi ngumu kwake. Wanajeshi wake wote walizidi kupukutika kwa kuuana. Roho zile nyeusi zilizidi kuwaingia maskari wa himaya hiyo. Mama, Golina ana nguvu zaidi kuliko. Hatuwezi kumdhibiti mama. Lazima nipambane naye, nife ama afe. Sikubali kumwacha aende duniani kumwangamiza mwanangu. Tafadhali mama, rudisha majeshi nyuma, wanajeshi wanazidi kupukutika. Hapana Paulina, tena fanya hima, ondoka. Nenda duniani kamwambia Sakwina amlinde Pascalina na simshawishi kuja hapa. Hapana mama, sitaondoka kukuacha Malkia. Hapana, hii vita naiweza. Baba yangu atakuja hapa kunisaidia. Wewe nenda sasa kamweleze Pascalina asije hapa. Hapana mama. Nenda Paulina. Malkia aling'aka ajabu huku macho yake yote akimtizama Golina. Golina hakutumia nguvu kupambana na askari wa himaya hiyo. Yeye alichokifanya aliwaroga kupitia macho yake na kuwaeleza wauane. Jeshi kubwa la Malkia lilizidi kupambana na kuuana wenyewe, huku roho zile za ajabu zikiendelea kutengeneza maafa makubwa kwa himaya hiyo, kuwaingia baadhi ya wanajeshi na kuwamaliza, kisha wakifufuka na vichwa vyeusi na macho meusi ti. He. Na kuomba Paulina, najua Golina hawezi kukuona ukipotea na hakuna mwingine anayeweza kufikisha ujumbe kwa Pascalina. Chukua huu mkufu wangu na taji hili la fimbo yangu, kamkabidhi, kamwambie nguvu zake ziko katika taji hili. Nenda mwambie mama yako anakupenda sana na anatamani kumwona akiwa malkia ya himaya hii. Nenda Paulina, nenda. Hii vita najua sitapona, nami sitakubali kupoteza vyote. Nipoteze maisha hapa ila sio kumpoteza mwanangu. Kamzuia haraka Pascalina asikanyage hapa, alisisitiza Malkia huku akivuta mkufu wake wenye nguvu pamoja na taji lake la umalikia. Si hivyo tu, pamoja na ile fimbo ya ajabu. Chukua na uende, niache hapa Paulina, alisema Malkia. Huondokapo usiangalie nyuma Paulina. Naomba hakikisha Pascalina hakanyagi hapa, alisisitiza Malkia huku akimkabidhi vitu vyote vya umuhimu, naye akibaki mtupu. Paulina hakuwa na njia nyingine ya kupigana na agizo la Malkia, japo alibwaga chozi chini, lakini hakuwa na uwezo wa kubadili maamuzi ya Malkia. Malkia alifunga moyo wake kwa kibwebwe cha chuma, huku moyoni akimlaani vikali Golina ambaye ndiyo chanzo cha yote hayo. Nenda, nenda Paulina, alimsukuma Paulina akatoka haraka. Paulina hapo hapo akazunguka kulia kwake na kutokea upepo wa baridi kiasi, na hapo hapo akatoweka haraka na kumwacha Malkia pekee. Golina! Malkia aliibua hasira nyongoni na kuivuta kohoni. Sura yake ilichafuka kwa hasira.
huku ikizidi kubadilika na kuwa na magamba ya nyoka, huku machoni mwake yakizidi kutawaliwa na rangi ya kijani iliyoiva. Aliangalia juu huku akinena maneno ya ajabu, akavuta nguvu mkononi mwake. Alianza kutifua vitu ardhini vilivyoibua juu jamii ya vimondo vinavyokuwa vikiwa motoni. Alivieleza vimfate Golina, lakini vilivyofika kwa Golina alivipooza taratibu na kuvitupia lile jeshi la Malkia. Malkia alizidi kuachia mafataki mazito mazito, lakini mbele ya Golina hayakufua dafu kabisa yani. Oh, he. Baba, tafadhali nahitaji msaada wako baba. Baba, njoo niokoe, nakufa baba. Malkia aliongea kwa nafsi kuita msaada, kwani aliona hali ilizidi kuwa tete upande wake. Alichoka kutupa makombora na kupiga magoti chini amuite babake, lakini wapi, siku ya kufa nyani miti yote uteleza. He, siku ya kufa nyani miti yote uteleza nakwambia. Muda ulizidi kukatika bila majibu yoyote ya baba. Papo hapo akili yake ilirudisha fahamu nyuma, alirudisha kumbukumbu nyuma, akakumbuka tukio la muda mfupi nyuma, alikwisha muita baba yake. Alirudisha kumbukumbu nyuma, akakumbuka tukio la muda mfupi uliopita, lile alilomuita baba yake. Kwa sheria kumfufua mtu aliyekufa ilibidi atekeleze masaa mengi 48 ndio anaweza kumuita tena. Alinyanyua sauti juu Malkia. Alihisi kudata, alihisi kuchanganyikiwa mno Malkia. Do, jamani. Hata kama nikifia hapa, sitakubali kufa kirahisi kiasi hiki. Lazima nipambane hadi tone la mwisho la damu yangu, aliwaza nafsini Malkia, kisha akanyanyua mzimu kutoka chini akiwa na nguvu mpya. Akavuta nguvu zake na kuibua mashale, kisha akaanza kuvuta kuwashambulia roho zile. Alifanikiwa kushambulia huku akifungua njia kwa kupiga kumsogelea Golina. Golina naye hakuwa na wasiwasi. Alisimama kwa utulivu kumngojea Malkia. Malkia hakuwa na papara kabisa. Kama wewe ni mwana mapinduzi, kabla haujailindua furaha ya mwanangu, basi pindua kabisa moyo wangu. Moyo wa Malkia ulitamka huku akizidi kumweka shabaha Golina. Mlindeni Malkia! Sauti kubwa za kuamuru ziliweza kutembea kwa kasi masikioni mwa kila askari wa Malkia ambaye alijitoa kimasomaso kupambana kufa na kuilinda himaya. Walinzi nao walijitokeza na kumwekea ulinzi Malkia. Walikuwa ni walinzi 20 kwa idadi ya chini kabisa, huku Malkia naye akizidi kufungua njia kumsogelea Golina. Alipokaribia alijificha mgongoni mwa askari wake mmoja, kisha akavuta mshale na kumwachia kumlenga Golina. Mshale ule baada ya kufyatuka katika kamba ya upinde uligawanyika katikati mafungu 6 ya mishale na yote yakimlenga Golina. Golina mahali alipo alipangua mishale baadhi na mengine ikitua mwilini mwake. Akalegea chapu kama kuku mgonjwa anayesubiri kuchinjwa tu, kama sio kudra za Mwenyezi Mungu. Alishuka na kupiga magoti chini. Malkia naye hakutaka kupoteza muda, alitumia nafasi hiyo kutoka kwa kasi ya ajabu hadi pale alipo Golina. Imekwisha Golina, waamuru watu wako washushe silaha chini, alisema Malkia huku akiwa amelenga kichwa cha Golina kwa mshale. Hujashinda Malkia, nitashusha mshale haraka nisambaratishe kichwa chako. Tamka waambie vita imeisha. Unafikiri ni rahisi hivyo kumshinda Golina? Golina! Malkia alizidi kung'aka kwa hasira, lakini ajabu Golina haikumtia hofu. Alizidi kucheka kwa kukera. Alicheka huku akizidi kuishiwa nguvu na kuanguka chini. Mara ghafla mwili wake ukayeyuka kama saruji na kutoweka pale akimwacha machokodo Malkia. Kabla Malkia hajakaa sawa, alisikia sauti ya makofi nyuma yake ikiambatana na maneno ya kukera alilopenda kutumia Golina. Wow! Malkia Emiliana, mama wa mke wangu. Imekuwa ajabu mama wa mke wangu, unataka kuoga bafu moja na mkweo? Hii sio sahihi. Ni kiasi gani huna adabu na unataka kuwatia aibu wanawake wote? Unajua kila chenye mwanzo huwa kikosi mwisho, lakini wewe sita. Kabla hajaendelea, Malkia aligeuka kama mshale kumshambulia Golina, lakini Golina aliudaka mshale ule kisha akaupenyeza nguvu zake cha darkness soul. Moshi mweusi ulisafiri kupitia mshale ule na kuanza kumwingia Malkia kupitia mkononi.
Na walinzi nao walipojaribu kumshambulia Golina, alitumia macho yake tu kuwafanya alivyotaka. Oh, aliwasambaratisha wote na kumfanya Malkia abaki mpweke tu. Kukupata wewe nimepata faida kubwa sana. Mwanao nitampata kirahisi mno. Na himaya ni iko mikononi mwangu sasa. Mimi ndiyo mtawala mpya wa himaya hii, alitamka kwa kebei huku akimlamba shingo Malkia. Malkia Emiliana alijaribu kufurukuta, lakini uwezo wa nguvu zake ulizidi kufifishwa na nguvu za Dark Soul. It's over. Shusheni silaha chini kwa usalama wa kiongozi wenu. Golina aligeuka na kumvagaa shingo Malkia. Akakiibua kisu na kukiegesha shingoni mwa Malkia, huku Malkia mikono yake ikizidi kubabuka na kuwa meusi ajabu. Nguvu zake za kijani zilizidi kutoweka na nguvu za Darkness Soul zilizidi kumwingia. Maaskari wa himaya hiyo ambao bado walikuwa na uhai waliamini wanaweza kutetea himaya hiyo. Lakini mara baada ya tamko kutoka na kumtizama Malkia, hawakuwa na namna ya kutenda tena kama kiongozi wao ndo tayari yuko mikononi mwa adui. Na hawakuwa na ujanja kabisa. Mmoja baada ya mwingine walishusha ngao zao pamoja na silaha zao chini. Kuliko kunitesa Golina, bora uniue. Ha, Malkia, sitamani kukuua, lakini kama utatamani kufa, utakufa mbele ya macho ya mwanao. Mwanao nitamleta hapa anitizame nikikuua, pamoja na yule mtu aliyeamini anaweza kumuoa Pascalina. Pascalina ni mmoja na ni chaguo namba moja la Golina. Ukataka kuleta vioja? Hujui nimempenda mmoja. Moyo wangu ni mmoja. Nimependa msichana mmoja. Au wengine kwangu ni kihoja. Pascalina moyoni mwangu anabaki kuwa namba moja. Huwezi Golina, huwezi. Malkia alizidi kung'aka, lakini sauti yake iligeuka sauti ya samaki majini. Kila aliponyanyua kinywa chake kuzungumza, maji mengi yalijaa kinywani. Wow! Vizuri sana. Lakini tambua Pascalina ni wangu mama, alisema huku akitamba Golina. Upande wa pili, Paulina anafika salama duniani. Katikati ya njia anaibuka. Anaona watu wakipita katika njia hiyo. Anarudi kutoka umbile lile lisiloonekana. Anavuta harufu ya Pascalina, lakini hapo hapo anagundua Pascalina anapatikana wapi. Anatoka kama upepo kufuata harufu ile, huku mkufu wa Malkia katikati ukitetwa mwanga ule wa kijani. Usiende Pascalina, nina maelezo muhimu juu yako. Nikiwa nimekumbwa na bumbuwazi, nisijue namzuia vipi Pascalina. Macho yangu hayakuamini tukio la ajabu lililotokea mbele yangu. Nilifumba na kufumbua, nikiamini ndoto ya mchana niyotayo. Zaidi ya mara tatu nilifanya hivyo kuhakikisha si ndoto ile. Naam, si ndoto, bali ilikuwa ni ukweli ile. Dada huyo wa ajabu mwili wake ulikuwa ukivuja maji. Alikuwa mtupu kama alivyozaliwa. Aliibuka mbele ya kichwa cha Pascalina ambaye alikuwa akiendelea kubadilika taratibu. Pascalina naye alitulia na kunyanyua mkia wake mara baada ya kumuona kiumbe huyo. Paulina, alishtuka mno Pascalina. Mshtuko ule ulimfanya Pascalina atulie ghafla, na taratibu maumbile yake yakaanza kubadilika na kurudi katika hali ya ukawaida ya ubinadamu. Kuna nini huko? Na wewe huku umefuata nini? Paulina, niambie ukweli, nini kimemkuta mama yangu? Pascalina aliachia mvua ya maswali mfululizo. Kuwa mpole Pascalina, nikueleze. Niambie nini kimemkuta mama? Hakuwa na utulivu kabisa Pascalina. Mara baada ya mkia kuondoka, alimsogelea karibu zaidi Paulina. Mama yako amesema anakupenda sana na singelipenda kukuona akikuharibia furaha yako. Amenipa zawadi hizi na akasema yeye ataachia ngazi siku ukienda na mchumba wako uliyemchagua. Ameridhia kwa moyo mmoja umpeleke mchumba wako akamuone, lakini sio leo. Ndio maana kanipa zawadi hizi, huu mkufu na hili taji na hii fimbo. Lakini pia kwa kuongeza amesema huu mkufu ndio umehifadhi nguvu zako, uvae kisha urejeshe nguvu zako. Muongo wewe. Niamini Pascalina, mimi sijawahi kuongopa hata siku moja. Hapana, mama yangu hawezi kufikia uamuzi wa kunipa tajiri haraka hivyo. Niambie ukweli, nini kimemkuta mama? Naomba kwanza upokee zawadi zake. Nataka nijue ukweli. Kwa nini kakupa vitu hivi vya thamani kwake?
Kwani hajui kama nitarejea? Na pia nataka nijue kwa nini amechukua nguvu zangu. Nimesha kueleza Pascalina. Hutaki kusema hivyo? Najua maswali mengi nitakutesa tu hujui kitu. Nataka kwenda mwenyewe akanieleze. Nisikilize Pascalina. Pascalina bado hakuwa na imani na maneno ya mtumishi wa Malkia. Aliaminika kwake na hata kwa Malkia. Kila lililotamka Paulina aliona ni jambo la maigizo tu. Moyo wa Pascalina hukuwa na amani hata alivyorubuniwa na vitu vya Malkia vilivyoambatanishwa na maneno ya Langwawi. Nahitaji kwenda Paulina, tafadhali usinizuie. Bado Pascalina aliendelea kutia mkazo na kuendelea kusimamia msimamo wake ule ule. Ukiondoka usigeuke nyuma Paulina, na kuomba uhakikishe Pascalina akanyage hapa. Yalikuwa ni maneno machache ya Malkia Emiliana yaliyomrudi kichwani Paulina, huku akimtazama Pascalina akianza kujizungusha ili apate nguvu za kubadilika na kutoweka. Ni kweli Pascalina, mama yako yuko katika hali ya hatari. Moyo ulishindwa kustahimili kuhifadhi dukuduku hilo lililomzunguka moyoni Paulina. Mdomo wake ulishindwa kabisa kufunga asiutoe ukweli. Alijikuta akiropoka ukweli wote mbele ya Pascalina. Pascalina alinyanyuka haraka na kumsogelea huku upande wa sura yake ukiwa umevalia gamba la nyoka. Unasemaje? Aliuliza kwa mkazo mkubwa huku akimtizama kwa jicho baya ajabu. Paulina alitikiza kichwa sambamba na kuchanua mdomo wake kuthibitisha alichokisema ndicho. Hakika Pascalina, nimeshindwa kulidhibiti hili. Malkia yuko katika hatari ya kifo, alisema Paulina. Alitoa macho ya koma binti huyo akimwangalia kwa kumtamani sana Paulina. Moyo wake ulipatwa na ganzi ya ghafla. Alijikuta fahamu zake zote zikiingia katika shimo refu lenye giza na asijue anatokaje. Alitoka kwa hasira na kumvamia Paulina. Mimi sio jua Paulina, nilihisi mama yupo katika hatari. Na haya sasa, niambie kinachoendelea. Kuwa mpole nikueleze yote yaliyotokea. Nijuze haraka. Pascalina, tulia. Nilikuwa kando nikitazama matukio yote. Hakuna jambo lolote lile lililopita kichwani mwangu kugundua fukuto lile. Nilisimama pembeni kabisa nikibaki kuwatolea macho tu. Hata kama nikikueleza, huna uwezo wa kumdhibiti Golina. Golina ana nguvu nyingi kwa sasa. Tafadhali Pascalina, timiza agizo la Malkia. Kwani Malkia asingependa kukuona ukirejea katika himaya ya muda huu wa machafuko. Chukua vitu hivi vilinde, visiingie mikononi mwa Golina tafadhali. Roho yako iko hapa. Pokea vitu hivi na uache kuwaza kuhusu Malkia kwa sasa. Usiniambie ujinga tafadhali. Nimwache kumwaza mama yangu? Kivipi yani? Mama yangu ni lazima nikamwokoe. Siwezi kumwacha mama yangu. Aliongea Pascalina kwa uchungu huku taratibu akimwachia Paulina aliyekuwa anaidaka shingo yake. Lakini ghafla Paulina alimgusa pajini kwa kidole cha shahada. Papo hapo Pascalina akalegea na kuanguka chini. Nilisogea haraka mara baada ya kuliona tukio hilo. Umefanya nini? Nilihoji kwa kuhamaki. Hakuna namna ya kumwokoa zaidi ya hii. Mchukue kama mhifadhi ndani na hakikisha hatoki kwenda sehemu. Kwa nini? Na kujua wewe. Na wewe ndio chanzo cha yote haya. Mwokoe mpenzi wako asiingie mikononi mwa baba yake. Utampoteza. Alieleza binti huyo huku akinitazama. Nilimuinua na kumbeba mikononi Pascalina. Alafu chukua hivi vitu vitunze, akipata fahamu mpe. Naomba hakikisha hakuachii hapa. Mlinde. Na wewe unaenda wapi? Narudi kwenye himaya yetu nikajaribu bahati kama naweza kumwokoa mama. Peke yako uwezi. Sina mtu wa kunisaidia wala Malkia hana mtu wa kumsaidia zaidi yangu. Lakini umeniachia kesi. Endapo akizinduka sina cha kumweleza. Na anakupenda, ongea naye kwa upole, atakusikiliza. Alisema binti huyo kisha akaviweka juu ya tumbo la Pascalina. Vilikuwa vitu vitatu: fimbo, mkufu na taji la umalikia lililokuwa likiwakawaka. Hiyo ni hazina ya taifa la nyoka. Ichunge na uilinde. Hakikisha haendi kwengine tofauti na Pascalina. Nikutakie siku njema, alisema binti huyo kisha akatoweka. Sikumwona tena alipopotelea. Yaani ilikuwa kama filamu machoni mwangu. Mfano wa mtu anayezima taa na kuwasha usiku wa kiza totoro. Yaani mjanja mia akaniacha kwenye mataa. Kwa haya maelezo niliyoangamua, nina kila sababu ya kumzoa Pascalina. Lakini sijui kama atanisikiliza. Niliwaza.
Haraka nilitembea kwa kasi kufunga mlango huku Pascalina akiwa mkononi mwangu. Hana hata fahamu. Nilimuingiza ndani na kumlaza kitandani huku nikijaribu kumuita kama ataitika. Lakini haikuwa hivyo nilivyodhani. Pascalina hakuitika kabisa. Nitabaki hapa hadi nijue mwisho wake. Kama nikufa tutakufa pamoja. Hutaenda kokote uniache. Nashukuru dada kanirahisishia kazi. Ungeenda ningekupata wapi? Mungu mkubwa. Nilijisemea huku nikitoa vitu vile na kuviegesha kando yake ubavuni, huku nami nikutupia kichwa changu pembeni yake na kuvuta mbonji. Baba Ramsey, baada ya kuwaza kwa muda sana, nimeona hivi huyu binti ili aondoke hapa ni lazima tufanye mpango kuweza kumwozesha haraka Ramsey ili asije akatuletea nyoka hapa nyumbani kwetu. Yaani hata kama sisi sio wazazi wake, na tuwezi kuwa na wajukuu manyoka bwana. Itakuwa familia kituko mtaani hapa. Mama yake na Ramsey alikuwa amejipumzisha ndani na mumewe wakiwa wamelalia mto mmoja. Mama Ramsey alizungumza kisha akapinduka na kumweleza mume wake aliyekuwa akitizama juu muda huo. Hata mimi naona iwe hivyo, maana huyu kijana na huyu binti inaonekana wameivana sana. Lakini sasa itakuwaje kuhusu Ramsey? Kama umjuavyo ni mtata, atakubali kuwa kweli aliyekuwa ana mtu mwingine aliyempenda? Hilo nalo ni jambo gumu kwetu kumshawishi, yani kumuingiza kwenye ndoa asiyoipenda. Alafu Mama Ramsey, yani muda ule ndio uliokuwa nataka uyamwage mbele yake. Mume wangu, zile ni hisia tu. Nikimtazama yule mtoto namuona kama baba yake kabisa. Nahisi kama akiondoka na kutuacha. Yani ndio hutaki kuropoka mke wangu. Kumbuka hii tulifanya iwe siri asijue. Sasa wewe ukisema mapema shauri yako, mimi usinishirikishe. Naye nahisi alishtukia, japo tulimdanganya bibi za kifua. Alisema baba yake na Ramsey. Wakacheka kisha mkewe akasema, hilo limepita, tupange hili la ndoa. Tena nafikiri hapa ni pakuama, hapa tufai. Kama ni eneo tuuze tuhamie sehemu nyingine. Hii sehemu itatushinda. Kuna watu wanapiga majungu. Yaani wanapakua majungu, wanakula visogo vya watu, utaweza kunenepa mume wangu. Kuhama hapa? Hilo hapana. Mumewe alijibu haraka kwa sauti nzito iliyomshtua mkewe. Kisha akanyanyua shingo na kumtizama mumewe. Una maana gani? Sehemu tuliyohamia kabla hajaweko mtu yoyote, leo watukute sie ndo tuwakimbie? Hapana mke wangu. Hapana. Kama kufa tufe hapa, tutazikwa hapa na Mungu atatusaidia, wataondoka watatuacha. Walina tahala, alisema mzee huyo. Mke wake akashusha pumzi na kuegamia mto. Haya, tufikirie ya Ramsey na huyo nyoka wake. Nafikiri usiku tutakuwa na maamuzi. Haya, sasa wacha nijipumzishe, chai imenilevya, alisema mama huyo, akageuka na kuuchapa usingizi. Upande wa pili, mara baada ya kuwekwa Malkia chini ya ulinzi na Golina, alichukuliwa moja kwa moja na askari wake. Askari wake waliingizwa kwenye magereza yaliyoko chini ya jengo hilo, huku Malkia naye akifungwa kwenye chumba chingine. Alifungwa cheni mikononi mwake, mikono ikachambuliwa kama msamba pamoja na miguu, huku mikononi mwake pia akifungwa bangili la chuma lililoshika barabara shingo lake. Una nafasi nyingine ya kuishi Malkia, lakini kama utatueleza nguvu ziko wapi? Aliuliza Golina huku akichezea kichwa cha Malkia kilichojawa nywele ndefu, huku macho yake yakiwa meusi ti, kwani zile nguvu za Darkness Soul zilishambulia nguvu zake na kuutawala mwili wake. Kuniweka hapa wajisumbua bure Golina. Kama kufa nimeshaandikwa kwenye listi ya wafu, wafanya kunichelewesha tu hapa, alijibu bila hofu Malkia. Wow! Wafikiri nashindwa kufanya nijisikiavyo? Nijuacho mbele yangu ni kifo. Lakini nawe tambua njia niipitayo, nitaacha alama kizazi na kizazi. Hutafika mbali, na wewe utaangamizwa kwa maumivu tena makali sana, alijibu Malkia kwa kujiamini, huku asijali hali aliyokuwa nayo. Hujui kitu kuhusu mimi. Adabu ya mjinga ni kukaa kimya. Usijitie wewe una akili sana. Yote ni sawa tu yaombayo, ila utanijua baadaye, alijibu Golina, akageuka na kuburuza koti lake refu jeusi kuendelea walinzi, huku akiacha maagizo kwa walinzi wa chumba hicho. Asiingie yoyote kwenye chumba hiki, tofauti na mimi hakuna, alitoa agizo Golina. Walinzi wakapokea agizo lile Kwa kugusisha mkono uliokunja ngumi usawa wa moyo. Alitoka na kurudi katika kasri kukiwa kimya na utawala mpya. Alikizunguka kiti na kukipapasa kwa kidole chake taratibu sana. Wow! Ilikuwa ni ndoto ya baba ya muda mrefu kukalia hiki kiti. Nami leo nimefanya kumfurahisha baba yangu. Natumaini ndoto yake itakamilika. Imebaki ndoto yangu tu. Na aliyenichelewesha kufika katika ndoto yangu ni yule kiumbe mwenye laana. Sasa ni ule wakati wangu kukamilisha ndoto yangu, alisema Golina, kisha akaziita roho zake. Zilifika katika umbile la moshi. Akachukua roho mbili kwa kuzitaja majina yake, kisha akasema, nendeni duniani mkaniletee mtu huyo, alisema, kisha akanyoosha mkono wake na kufungua kiganja chake kilichotoa picha ya kijana huyo. Kisha karudisha na kuzipa ruhusa. Roho zile mbili zikatoka katika umbile la moshi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ajabu kwa upande wetu. Hakuna aliyelijua jiko, sio mimi wala mama. Sote tulishinda ndani kama utumbo. Hata ilipofika usiku, nilikuja kushtuka mara baada ya mlango kupigwa nje, huku sauti ya mlango ikiambatana na sauti ya mama akiniita. Ramse, amka uje tule, alisema mama. Nikazinduka haraka na kutizama kitanda. Bado Pascalina alikuwa amelala fofofo. Nikashuka taratibu nisimwamshe. Kwa hatua za kuchuchumia, nilitembea hewani kama upepo ili vishindo visimwamshe Pascalina. Jikoni nikaingia nikawakuta mama na baba wakiwa wameketi tayari kwa chakula cha usiku. Umelala sana mwanetu. Saa 2 kasoro dakika 5 ndo naamka, alisema baba huku akirudisha simu yake chini. Acha baba, yani usingizi wa leo ni babu kubwa. Wewe ni Mswahili kama baba yako, alitania mama. Nikakaa pamoja. Mama kanyanyuka na kunyunyuzia maji. Nikanawa tukala pamoja. Katikati ya kula wote walianza kupunguza kasi wakinitazama kwa zamu. Na usoni nilipowatizama walinisihi tuendelee kula. Na huku wakinicheka wakiniadai. Lakini nyuma ya kicheko hicho niliona uongo mkubwa ukinizomea. Mawazo yangu yakanishambulia kwa kasi. Nilirudi nyuma hatua kadhaa za siku. Tukio la mama kulia huku akicheka lilirudi kichwani mwangu kwa kasi ya umeme wa ajabu mno. Yaani hapo mishipa ya shingo ikisimama dede ikitaka kuambiwa ukweli. Nilielekezea macho yangu kwa baba kwa sekunde nikaganda. Kisha nikamtupia macho mama. Niliona kabisa zile sura za mchana bado zimo ndani yao. Hazijafutika kabisa yani. Baba na mama, samanini sana. Japo mlishanikataza kuzungumza wakati wa kula, lakini ile imenifika kooni. Nashindwa kulimeza kwa raha hadi nilitoe mbele yenu. Nipatie ufafanuzi, huenda nitaweza kula chakula kwa raha. Nilizungumza katikati ya ukimya. Baba akatoa kikohozi kidogo cha dharura, kisha kanyanyua ulimi wake na kusema, sema tu mwanangu. Asubuhi ya leo mlikuwa mna furaha sana kuniona nimezinduka hadi mkaangusha machozi, lakini sikuelewa machozi yale yalikuwa ni ya maana gani, kuniona nimezinduka au nini? Lakini mwisho kabisa mama kuna kitu alitaka kusema, lakini baba ukaingilia na kumkatisha kauli yake. Hebu mama na baba, naombeni mniweke wazi nijue ni kipi nisichokijua ambacho wanifanyia, niliuliza. Lakini walishtuka waziwazi. Wakatizamana, kisha baba akanitizama tena kwa mashaka. Hakuna mwanangu, ni mawazo yako tu. Baba alipata kigugumizi cha ghafla. Hapana baba, sio wasiwasi wangu kabisa. Wazazi wangu nawajua vizuri kabisa. Nimekuwa na nyinyi, tabia zenu hazitoki kichwani mwangu kabisa yani. Maisha yangu yote mmenikuza nami nimekuwa nikiwaona. Hamwezi kunificha tabia zenu za nyuso zenu. Lakini leo imekuwa siku ya tofauti katika historia ya maisha yangu. Nimetizama nyuso za ajabu za wazazi wangu. Japo mlilistiri kwa tabasamu, lakini lile lilikuwa tabasamu bandia. Halikuwa la ukweli hata kidogo. Baba na mama, naombeni mniambie ukweli. Ni kipi wanificha? Ni siri gani ambayo mnanificha? Tafadhali wazazi wangu, kama mnanipenda na kuniamini, niambieni ni nini mnachokificha. Nilizungumza maneno hayo huku nikiwa natua chakula na kuwatizama bila hata ya aibu wazazi wangu. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sadala JA, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix.
Lakini pia simulizi yetu unaweza kupata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kule YouTube na Android application yetu inaitwa S-Mix. Mimi na wewe tukutane episode ijayo. Au vipi? Basi poa.